Bwana, siku ambayo ilikuwa sio nzuri ni siku ya jana kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa benchi la ufundi, lakini pia kwa upande wa tunasema kwamba viongozi ndani ya klabu hiyo, mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Sasa baada ya kichapo kizito cha mabao 5-1, unaambiwa sasa kwenye upande wa uongozi kuna mambo ya kuvurugana zaidi, ni kuamua hatima ya kocha Roberto Oliveira do Carmo. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na mimi hapa pia ninakwenda kukutaarifu kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, nini hasa ambacho kilizungumzwa baada ya mechi ya hapo jana kumalizika na Simba kupoteza mabao 5-1 mbele ya mtani Yanga, kichapo ambacho kwa upande wao kabisa naweza nikasema kwamba hawajaridhika kabisa. Sasa kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa ambayo nimekuletea hapa. Jana tumeweza kuona baadhi ya mashabiki namna ambavyo wamechukia, hasa kwa namna ambavyo timu iliweza kupangwa kuelekea kwenye dabi hiyo, ambapo kwenye upande wa mwalimu wao wanasema kwamba mwalimu aondoke. Mwalimu ni kama hivi tayari hana mbinu, hasa kwa namna ambavyo anacheza mechi kubwa, hasa kwa msimu huu. Kwa upande wa klabu ya Simba wameonekana kuwa dhaifu zaidi, hasa pia kwenye eneo la ulinzi, ambapo mpaka hapo jana walikuwa wameruhusu mabao 5, lakini tayari mpaka sasa hivi wameruhusu mabao mengi zaidi, mabao 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Huo ni udhaifu ambao kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuonyesha ndani ya msimu huu. Sasa baada ya kutamatika kwa mchezo huo, nimepata nafasi ya kuweza kufahamu yale ambayo yameendelea sasa ndani ya klabu ya Simba baada ya kupoteana. Sasa baada ya kupoteana kwenye mchezo mambo yamekuwa ni mengi zaidi. Sasa unaambiwa uongozi wa klabu ya Simba umekaa kikao kizito usiku wa jana, yani baada tu ya kupoteza kwa kichapo hicho cha mabao 5. Lakini pia kwenye kikao hicho kimezungumzia zaidi hatma ya kocha Roberto Oliveira do Carmo, kwamba kocha huyo ni kama hivi anashindwa kuiendesha timu kulingana na namna ambavyo mambo yalivyo, kwamba kocha huyo anastahili kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na kile ambacho amekifanya, licha ya viongozi wengine ambao wako ndani ya klabu hiyo ya Simba. Wengine wanasema kwamba kocha huyo hastahili kuondoka, apewe muda zaidi, atazamwe zaidi kwamba huenda kuna kitu ambacho akakiongeza ndani ya klabu. Kwa hiyo wampe muda, bado ana muda mwingi zaidi wa kuendelea kutengeneza timu na timu ikaendelea kuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini viongozi wengine wao pia wanaeleza kwamba kocha huyo hastahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho kutokana na tayari ameshindwa kuonyesha ule ukubwa, kwamba mpira ambao anacheza ni mpira ambao haupo kwenye ubora na timu inacheza ambavyo inacheza haichezi vizuri, timu hairidhishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kikao hicho hakikuweza kukamilika, lakini juu inazungumzwa hatima ya kocha Robertinho, na kuna taarifa kwamba huenda baada ya siku ya leo ama kesho tukaletewa taarifa pia kama uongozi wakakaa na makubaliano wowote, wakakubaliana kitu kimoja, basi Roberto Oliveira anaweza akaaga ndani ya timu ya Simba na asiwe kocha mkuu, kutokana na kile ambacho kwa upande wa Simba wanakitazama kwa kocha huyo kwamba ameshindwa kuifanya timu hiyo tishio zaidi, hasa kwenye mechi ya dabi hiyo na mechi kubwa nyingi ambazo anacheza wamekuwa washindi, bali wamekuwa wanapata sare sare, kocha amekuwa washindi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yapo ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini hatima ya kocha huyo.